Mume wangu, mimi na hamna wewe.
Wewe tukishaanza kupata usingizi, mtu anaanza kukuamsha eti ni namna wewe. Sasa unamna sisi tumekuwa wote tumekaa wote tangu saa ngapi? Tumepika chakula, tumeangalia movie pale.
Mimi nataka.
Sasa kama unataka si ukaoge.
Nikaoge nini?
Unang'ang'ania una matakataka mtu una matakataka kaoge uyatoe. Unashinda naye.
Nataka tendo la ndoa.
Ah. Mimi kwanza mwanza kwa sijisikie tendo la ndoa wala tendo la nini.
Sasa mimi si mkeo.
Sasa kama mke wangu.
Sasa ndo nini umenioa mimi nije tu nikae kuosha vyombo?
Mimi ni hapa, mimi nakwambia ukweli hapa nilipo. Nimeshachoka kila siku. Maji kupwa, maji kupwa, maji ambayo hayatokuja kuja. Kila siku tunakula ufukweni. Tunataka siku nyingine tule hata sehemu ya nani ya jangwa.
Una maana gani? Mimi hata sikuelewi na hiyo misemo yako.
Yule bwana wako wa kwanza wewe ulimgia bikra akakutoa ukawa unatamba. Mpaka leo nikikuuliza unakumbuka. Ila mimi ni ukija kuachana na mimi ukiuliza mume wako unamkumbuka yule aliyokutoa bikira. Je, na mimi sasa na mimi nataka nikutoe. Mimi nataka nikutoe bikira hilo niilambe.
Bikira gani unitoe? Mimi sikuelewi.
Mimi nataka unige nyuma bwana, mapenzi ya kufanya mbele kila siku nimechoka.
Unasemaje? Hivi mwanaume una akili wewe? Eh? Kweli? Wewe si umesoma dini wewe?
Mimi nataka unipe nyuma niilambe. Sasa swala la kusoma dini na masuala ya utamu unamwambia nani? Hilo ni swala la utamu. Tunazungumza swala la utamu, masuala ya kuilamba.
Yaani kweli wewe unitake mimi kinyume na maumbile? Kweli wewe mwanaume wewe, hivi una akili wewe? Akili zako zinafanya kazi?
Mimi kuna jamaa wangu ameniambia, amesema hivi, ukifanya huko nyuma ndio mtamu.
Sasa wewe jamaa wako ukiendelea naenda kumwambia mama tena kesho tunaenda kumwambia mama. Hicho unachokifanya mimi sijakipenda na sikitaki.
Wajitie wewe toa vingwala ngwala vyako hapa kama mwenda, uende kusema kule nyumbani. Eti na eti mama anasema 1 2 3. Mimi nitakuja kukufyatua.
Unifyatue nini? Kwa upuzi wako unaoniambie?
Sasa mbona yule jamaa ulimpa siku ya kwanza akailamba akatoa? Mimi mbona hutaki kunipa?
Nilimpa nyuma.
Sasa mimi sitaki nyuma, mimi niweke kumbukumbu nilambe.
Sitaki.
Mimi nakwambia nitaichapa.
Yaani sitakuja kufanya hivyo.
Mimi nakwambia nailamba na ninaichapa.
Sio vizuri unachonifanyia. Wewe kwa hiyo rafiki yako akushauri puuzi na wewe unafuatilia.
Ah, kwani wewe hupendi utamu? Wewe mwenyewe hupendi utamu. Kwa hiyo
Utamu gani huko?
Huko kuna utamu. Wewe jitie mweu.
Ndio hivyo.
Wewe peleka mingwala ngwala yako afu kule uone kitaka kuchimbika hapa. Nikisikia tu mama kaniita anazungumzia habari kwamba nilikuwa nataka utamu. Utaona shughuli yake. Nisitozungumza tena.
Ndio nishakwambia sitaki, kama umeninyima kaa.
Nakaa huko nakula ugali wangu alafu kutoa utamu. Unatoa tu utamu huo huo. Mimi nakwambia nailamba.
Ulambi. Uliuonja huo utamu?
Niliuonja wapi na kati jamaa wangu ananihadisia, ananiambia ukifanya kule kuna utamu, kuna bana. Sasa mimi nisio nasikia vitu kwa majirani. Nataka mimi mwenyewe leo ni
Nakwambiaje kesho naenda kumwambia mama.
Mimi nishamaliza hapo, sitorudia tena.
Na mimi ndo nishamaliza hivyo nimeshakwambia.
Basi kilaze yuko kichache. Kwa vitu vingine mtu unakuwa na mambo ya ajabu. Tukiomba unaanza kuonekana mtu mbaya. Basi kama una hamna mimi basi lala.
Kaa na sikulazimishi.
Kaa.
Yaani mume wangu hilo tai kila siku.
Ile litai la marehemu babu.
Kwa hiyo ya marehemu babu ndo unaambiwa wewe unavaa kila siku.
Mzee Kipingo yeye mwenyewe aliniambia, bwana mjukuu wangu mimi nakufa sina urithi. Na kuachia hili tai pamoja na lile koti langu la blue. Kwa hiyo unapokwenda huo unavaa hilo tai na koti lake la blue. Kwa sababu koti langu leo lile ni chafu. Leo navaa ile laiza la ofisini.
Sasa unadhani mimi watu wananichukuliaje huko barabarani ukiwa unapita? Eh?
Cha muhimu tu mke wangu wewe, shukuru Mungu unakula, unalala, unapendeza. Hii ni mwiko.
Na wewe unatakiwa upendeze mume wangu, eh?
Kwani hapa
Uvae kanzu upendeze kama wenzio wanavyopendeza. Kweli?
Kwani mavitu mazuri sina, mfano masimu. Naona masimu ninayo, ma TV ninayo.
Kwa nini yani kinachonikera ni kila siku nguo moja? Kwa nini mume wangu kama huna nguo?
Sasa kuna vitu vingine lazima uwepo navyo moja kwa moja automatic.
Yaani kwa mfano hili tai watu walililia kama marehemu naye mjomba Rama alililia, Ibra alililia, Faisal nakwambia akiona hii hadi kula muda mwingine hali anakuwa analiangalia hili nani litai langu, analichekelea.
Mungu akunusuru. Yaani mume wangu kweli.
Analichekelea hili litai. Na hili litai ndio limefanya mpaka nikupate wewe. Kipindi kile nakuta pale kwenu viziwa tu vimekaa hivi konzi, mke wangu najipitisha pitisha. Umeliona litai langu lilivyokuwa zuri.
Unaanza uchizi wako. Mimi sipendi bwana.
Ili tai lenyewe lizuri.
Lizuri na uzuri gani kweli mume wangu kila siku eh? Wenzako wanavaa wanapendeza. Wewe ndo kila siku hilo limoja tu.
Sasa kuna vitu vingine lazima uwepo navyo moja kwa moja automatic. Kwa mfano kama hivyo ndala unaweza kubadilisha kwa sababu ndala si unanunua dukani. Vitu vya marehemu hivi haviwaga havipatikani tena.
Mimi sitaki mume wangu unavaa hivyo.
Basi ngoja mimi niende msikitini, maana hapa sasa naona nishachelewa.
Sawa, lakini mume wangu nimekuandalia maji ya kuoga ya moto, inabidi ukaoge.
Kwanza leo sijisikii kuoga maji ya moto. Kama maji ya moto yapo nitaoga baadaye. Mimi ninachokiona nitaenda kuoga msikitini, maana sasa sijisikii kuoga maji ya moto.
Sasa huko msikitini kuna maji ya moto huko.
Nitaoga ya baridi, maana hapa maji ya baridi si una umesema unayo ya moto.
Kwa nini kwangu unayakimbia hayo maji ya baridi?
Ya, yako ni hapo hapo maji ya baridi. Basi ngoja tu nikaoge huko tu msikitini, maana ndani muda umeenda.
Huna lolote, nani akujui mume wangu kwamba hutaki kuoga?
Basi sawa, cha kufanya mimi naenda hivi nitachelewa kurudi. Basi naenda pale gengeni. Chukua basi yani vimazaga mazaga vya ndani ili tuweze kula nani kula.
Inshallah.
Wewe fanya tu hiyo.
Nakutakia safari njema na ibada njema.
Sawa. Unajua Ramadhani. Wewe tufanye mazingira mimi naondoka.
Ah, inshallah. Sasa unaondokaje hivyo mume wangu jamani, hata sijakuwa.
Hello mambo jamani, kumbe hapo na nyinyi mnajua. Haya. Nikajua tu Waluguru.
Haya, ibada njema.
Ubaki salama.
Haya mume wangu. Asante mama. Ila mama mimi nina shida.
Ndiyo, una shida gani?
Mume wangu.
Eh.
Yaani mume wangu ukifika usiku kwenye swala la tendo la ndoa, anakuwa analazimisha sana kunitaka kinyume na maumbile.
Lakini mwanangu, si unajua hii sasa hivi mambo ya utandawazi haya. Eh? Wewe unaona liko tofauti kweli? Hmm?
Mama, sio jambo zuri, hata kidini hairuhusu.
Ah, mimi naona mpaka kidini inaruhusu kwa sababu naona sasa hivi mambo ndio yameingia kama yani kama imekuwa kama fashion. Eh. Sasa kwa nini usikae na huyo mume wako mkayaongea mkayamaliza? Eh?
Mama, nimekaa naye, nimeongea naye, hataki kunielewa. Ndio maana nikaona nije nikwambie.
Shauri yako sasa hivi ndoa ngumu mwanangu.
Sasa mama, nimekuja kukuambia wewe kama mama yangu.
Eh? Ndoa ngumu. Bado ukae na mume wako mmalizane huko unakuja kuniambia mimi hapa. Eh?
Sasa mama, mume wangu mwenyewe hataki.
Ndio hivyo mkae huko mzungumze, kaga hivyo utaachika watafuta mwanamke mwingine huko. Kwani kumpa mara moja unashindwa? Eh? Unakuja kuniambia ujinga ujinga wako tu hapa.
Mama alisui kujibu.
Shauri yako ngoja aende kwenye wanawake wengine huko. Unafikiri uko peke yako? Kalaga hivyo hivyo. Shauri yako.
Mama, sio vizuri.
Ah, nenda kampe hata mara moja huko. Shauri yako. Nenda huko kampe hata mara moja huko. Unanipigia mimi kelele kwanza hapa nilikuwa na stress zangu.
Lakini mama, nimekuja kukuambia mama kama mzazi wangu.
Haya.
Mama.
Na mambo yenu. Shauri yako. Wewe kaga hivyo.
Mama ananifanyia jambo.
Kampe hata mara moja tu muachane hayo mambo yaishe.
Yaani mama, mimi nakuambia kweli.
Wewe nenda bwana, mimi usinipigie kelele.
Sawa mama.
Mnanivuruga tu hapa mimi. Si mambo gani mnaniletea hapa pumbavu pumbavu.